Swali la kwanza, nataka nitajiwe kasida yangu ya kwanza kuisoma nikiwa pale Madrasatul Qadiria. Kasida yangu ya kwanza kuisoma nikiwa pale Almadrasatul Qadiria. Swali la pili, tunataka mmoja aigize kasida yoyote ile, ikiwa nimesoma mimi au ikiwa amesoma Ustadh Ali Ismail au akiwa amesoma Ustadh Faki Mbaru. Lakini swali la kwanza tunataka nitajiwe kasida ya kwanza kuisoma mimi, ambaye atapatia kuna zawadi jamani. Anayeweza nyanyue mkono jamani, ili tusipoteze muda. Nyanyua mkono, nyosha mkono juu. Mbona hatuoni mikono au halijulikani swali hilo? Wakubwa eh? Watoto mmeshindwa? Aya, kama hujashindwa nyanyua mkono basi tuone kama kweli. Usiache kujaribu. Kijana njoo. Njoo, njoo, njoo. Pigieni makofi kidogo. Hii ni nafasi ya watoto. Kwa hiyo watoto wakiwa majasiri namna kama hii tunatakiwa tuwapongeze. Kwa jina unaitwa nani?
Saidi Silima.
Jamani, huyu mtoto ni Mkojani au vipi? Anasema anaitwa Saidi Silima, kutokea wapi?
Pemba.
Anatokea Pemba. Naomba ujibu swali. Kasida yangu ya kwanza kuisoma inaitwaje?
Jambo la kuoa.
Jamani, amepata amekosa? Anasema jambo la kuoa. Ustadh, na kuomba ukae pembeni kidogo. Tunaomba ukae pembeni, usiondoke. Tunahitaji mwingine, mtoto mwingine, haraka haraka. Wanawake jamani, nyie ndio viongozi wetu mnaotuongoza, mko wapi? Mbona mnamtia aibu rais wetu Mama Samia? Mama simama, rais wetu wa baadaye, njoo mbele, mpigieni makofi kidogo. Watoto wa Alfalahi B kumbe ni majasiri mno sana, maana huyu una miaka mingapi?
7.
7. Kumbe mkubwa kifupi tu eh? Mashallah. Kasida yangu ya kwanza kuisoma inaitwaje? Itaje basi. Wa pili amekosa huyo. Naomba mwanamke ukae hapa pembeni kulia kwangu. Mtu wa mwisho, njoni nyote wawili, njoo njoo njoo. Simama juu. Kwa jina unaitwa nani?
Nasma Shamata.
Unaishi wapi?
Kigamboni.
Haya, sawa. Kasida yangu ya kwanza kuisoma inaitwaje? Kama huijui isome basi, isome tukusikie. Kamata maiki. Haya, huyu na yeye amekosa, hajataja kabisa kabisa. Kaa pembeni pale. Unaitwa nani?
Haulati.
Haulat. Unaishi wapi? Unaishi nyumbani eh? Wapi?
Igugumo.
Eh?
Igugumo.
Mbona jamani sielewi. Kasida yangu ya kwanza kuisoma inaitwaje?
Samia.
Anasema kasida yangu ya kwanza kuisoma inaitwa Ngamia. Jamani, amepata amekosa? Amekosa. Mtoto naomba ukae pembeni. Kaa pale, zawadi yako inafuata eh? Swali jamani, tunalipeleka kwa watu wazima. Haraka haraka jamani. Wapi? Pande gani? Mtoto eh? Aya, sogea. Wa mwisho huyo. Lisipojulikana tunakwenda swali jingine. Kwa jina unaitwa nani?
Ahmed Masud.
Naishi wapi?
Kigamboni.
Kasida yangu ya kwanza naomba uisome.
Maharusi wema.
Isome kidogo tuisikie.
Ili tujue kama kweli. Jamani, amepata amekosa? Amepata amekosa? Wanasema amepata, lakini kiuhalisia amepata amekosa? Tunataka kijana ambaye atatusomea hapa kasida aidha ambayo nimesoma mimi, Ustadh Ali Ismail au Ustadh Faki Mbaru, kasida yoyote ya Madrasatul Qadiria asome na aipatie inshallah. Vijana watatu tu wanatutosha. Makofi kidogo. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Anwar Kombo,
Unaishi wapi?
mtaa Magogoni.
Mtaa wa Magogoni. Inshallah tusomee kasida. Anasema atasoma kasida ya Juma Faki. Mpigieni makofi kwanza kwa kunichagua mimi. Asante sana kwa kujiamini. Unaiweza?
Eid Mubarak, Eid, Eid, Eid Mubarak, Eid, Eid, Eid Mubarak, Eid Said, Eid Mubarak, Eid, Eid, Eid Mubarak, Eid, Eid, Eid Mubarak, Eid Said.
Asante sana, asante sana. Makofi kwake jamani. Sasa tutamhitaji kijana mwingine ili tuweze kumchagua nani mshindi kati ya hawa wawili, kwa sababu kupewa zawadi kiurahisi rahisi si mchezo. Pengine kuna kijana ana kipaji kuliko mimi hapa. Tunaomba kijana mwingine. Aya, inshallah. Jamani, mpigieni makofi kidogo. Kwa jina unaitwa nani?
Siti Chande,
Kwa jina ni Siti Chande. Unaishi wapi?
Kisota,
Una umri gani?
miaka 18.
Tunaomba ukae chini tafadhali. Tunahitaji mtoto jamani, chini ya miaka 15, chini ya miaka 15. Pigieni makofi. Makofi huku jamani. Tunaomba jamani, hii ni zawadi special kwa ajili ya watoto kama hawa. Tunaomba watu wazima msije mtatuibia bure. Huu ni wizi kabisa. Tunaomba mtoto jamani. Aya, sogea. Usije ukasema una miaka 20 lakini. Pigieni makofi naye huyu. Asante sana, asante sana. Kwa jina unaitwa nani?
Isha Omari,
Unaishi wapi?
Magogoni,
Una umri gani?
12.
Asante sana. Utasoma kasida ya nani? Atasoma kasida ya Ustadh Ali Ismail. Utasoma kasida gani? Kafara ipi hiyo? Tusomee tujue.
Ton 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 tororo. Tororo. Kaka kwao mtumwa, mama aliniambia, dada Isha ulo mwema, kasida na kusomea na kuonea huruma, kaka Sule kukuoa tena ataumwa sana, harusi imetimia.
Sasa jamani, hapa naona kama patakuwa na mashindano. Wanaosema mshindi ni dada yetu hapa, wanyanyue mkono. Tunaomba taa kidogo, hatuoni vizuri.
Nyanyua mkono tukujue. Wanaosema kijana wetu ambaye amesoma kasida yangu ya Idi wanyanyue mkono. Mkono juu. Kwa hapa, kwa kauli ya wengi wapewe, ndugu yetu ama dada yetu huyu ndo ambaye kwa leo amechukua nafasi. Mpigieni makofi kidogo. Mpigieni makofi tena. Asante sana Ustadh Ali Ismail, na kuomba umkabidhi kijana wako huyu zawadi, alafu tusomee japo kasida ile ili na sisi tukumbuke. Sogea dada yetu. Na kijana wetu njoo kidogo na wewe. Asante sana kwa kujaribu. Na waliobakia wote jamani, wapongezeni kwa pamoja. Wapongezeni jamani. Asanteni sana, inshallah tunakuombeni mrudi katika nafasi zenu. Hilo lilikuwa zoezi maalum kwa ajili ya watoto na challenge, lakini kwa kuweka wazi kasida ambayo nimeisoma, niseme nisiseme, peke yake chumwa atayesimama kuombea umma siku ya Kiyama. Nadhani mnaikumbuka eh? Hii kasida nilisoma kipindi ambacho niko darasa la 6. Nipigieni na mimi makofi basi. Kwa hiyo watoto hamtakii kukata tamaa. Inshallah Ustadh Omar, na kuomba uendelee na ratiba yetu nyingine inshallah.
Inshallah, baada ya zoezi hilo la watoto.